J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, tumeishuhudia draw ya CAF siku hii ya leo kwa upande wa CAF Confederation Cup pamoja na Champions League, na hapa niko na shabiki wa Simba Sports Club MCHOME Mapovu, tukiweza kuzungumza na yeye mwenyewe akitoa tathmini yake kwa kile ambacho amekiona kwa timu zetu hapa nyumbani. Pia tutaenda kuzungumzia kuhusu dili la Clement Mzize, vile ambavyo yeye anaona. MCHOME Mapovu, mambo vipi?
Bana, mambo shega, mambo shanta, mambo shententa.
Mbona kama umepoa, masikitiko
Ah, mwanangu, hii draw ya kafu kwa mtu ambaye hajui mpira za katoka akashangilia. Naona msimu huu hata Yanga wamebadilika. Yanga umeona wameshangilia? Wamebadilika. Kaka, Chana na draw ya kafu. Hii ni CAF Champions League.
bwana? Tumeona, tuanze kwa upande wa Yanga Afrika ambaye ndio bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, tunampa heshima hiyo tukianza naye. Yanga Afrika bwana amepangwa na timu kutokea pale nchini Angola. Na vipi ukiangalia data zako ziko vipi, unaona Yanga Afrika kwenye hatua ya mwanzo anatoboa?
Ah, sijaifuatilia sana kivile ile timu lakini naijua. Yaani mimi ile timu Wiliete kabla haijapangwa na Yanga katika, unajua sisi watu wa kubeti, si unajua? Wazee wa mikeka tunaijua ile pale. Kwa hiyo katika mikeka yangu nilikuwa nakutana nayo. Ilikuwa ni timu ambayo inaniuia sana mikeka. Wiliete sio timu ya kuikubali kwa 100%. Ni timu kwanza mpya 2019, ndio timu ambayo Skudu Makudubela kule ni star.
Na miaka kama 7 6.
Ni timu mpya sana, ina misimu minne mitano. 2019 hii ni 24 25. Ina maana ya misimu minne, maana 19 20, 21 22 23 24, unanielewa? Miaka mitano bado ni mpya. Kwenye mashindano ya CAF Champions League, I believe ndo mara ya kwanza inakuja kukutana na Yanga ambaye ni giant wa Afrika. Ni mtu ambaye amedominate mpira wa Afrika. Sasa hivi ukitaja vilabu ambavyo vyenye performance kubwa usikumwacha Young Africans. Kwa hiyo Yanga anakutana na timu mchekea. Yanga iliyosheheni viungo akina Doumbia, akina Ekua, akina Duke Abuya, unaelewa, akina Mudathiri Yahaya, akina huyu Conte, unanielewa? Ina watu kweli kweli pale katikati imesheheni akina Mzize, akina Prince Dube bado hapo, akina Pacome Zouzoua, umeelewa? Kwa hiyo akina Maxi Mpia Nzengeli, ni timu ambayo imesheheni wachezaji wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo unapomzungumzia Young Africans unaona kabisa kwamba hii draw alokutana naye huyu bwana mdogo Wiliete anatafuna.
Lakini MCHOME, timu mpaka inaenda kushiriki CAF Champions League, na maana wanajiweza hao. Kuna watu hawajashiriki.
Ngoja nikwambie, CAF Champions League kuna bingwa na kuna nafasi ya pili. Mimi nadhani bingwa sana sana ndo mgumu. Unapokutana na timu ambayo iko nafasi ya pili Wiliete, unatafuna kwa sababu ni timu ambayo inafungika kidogo. Nafasi ya pili alama 60, magoli sio 49 huko imeruhusu magoli 26. Yaani inafungika, ni nyepesi. Kwa hiyo kama star wao ni mchezaji ambaye Yanga alikuwa anakaa benchi, Skudu Makudubela, unasemaje kwamba ni timu ya kusumbua? Timu ya kawaida.
Ona hapa data hii, timu yangu ya zamani iko hivi bwana.
Yaani kaka, iko hivi, Yanga aliocheza Skudu sio Yanga hii. Hii Yanga imebadilika vitu vingi. Kwa hiyo mimi namuona Yanga hatua inayofuata tena kirahisi ni hatua ambazo Yanga anapigaga 7-5 7-5 7-5. Bahati mbaya haya magoli haya huaga hayaandikwi kwenye rekodi. Lakini kama angekuwa ananukuliwa nadhani top scorer kila msimu angekuwa anatoka Yanga wa CAF Champions League. Sema huaga hayachukuliwi kwa sababu ni magoli ya hatua za awali. Na nadhani ubingwa wa ligi wa Yanga ndio umesababisha hadi akutana na Mchekea. Kama angekuwa sio bingwa wa nchi nadhani angekutana na mtu mwingine. Kwa hiyo tushukuru Mungu, Tanzania tunapata wawakilishi sahihi kwenye michuano ya Champions League.
Wanasemaga kwamba Yanga Afrika kwenye hatua za mwanzoni wanapata timu ambazo ni mchekea. Kwa hiyo msimu huu tena tuseme wamepita mule mule ambapo wamepita mwanzo.
Kinachosababisha Yanga anakutana na hizi timu mchekea ni nafasi anayopata kwenye ligi. Unajua CAF wanavyopanga ile draw yao wanachoga mabingwa wa nchi. Wanaona hawa ni watu wakubwa. Yaani hawa ni wawakilishi sahihi kwenye michuano. Yaani wanamchukua bingwa wa nchi. Atakuja Tanzania, atakuja Kenya, atakuja wapi, ligi zote barani Afrika ambazo zinashiriki hiyo michuano, wanawatenga peke yake kwamba hawa ndio tunawataka baadaye watuletee mvuto kwenye mashindano. Sio, unanielewa? Wanaweka pembeni. Wanakuja kuwachukulia sasa hizi mboga za kuchanganyia. Watu ambao wana nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili ina maana hawa ni watu ambao wanakuja kukamilisha raundi tu. Yaani ni timu ambayo hazina madhara sana. Lakini malengo ni hao watu wa kwanza, baadaye waje wakutane. Kwa hiyo kumtoa mtu kama Young Africa kwenye hatua za awali, hapana, hapana. Kati target yao ni makundi. Swala halipo hilo hapo.
Upande wa Simba, timu yako Simba Sports Club anakutana na klabu kutokea kule nchini Botswana bwana. Hawa jamaa kwanza vipi? Unajua vizuri hii ni timu ya pili nadhani mnakutana nayo kutokea Botswana.
Nadhani timu ya kwanza ilitutoa. Jwaneng Galaxy. Nadhani kama kumbukumbu ngoja kaa vizuri, tuliwapiga kule 2 wakaja wakatupiga 3. 3-4, 2-3. Yaani kama hapo inachezea hapo. Wakaja wakatutoa hapa kwa Mkapa. Jwaneng Galaxy ni timu kutoka Botswana. Unaona aina ya uchezaji wao ni kama Mamelodi. Na hawa jamaa hawa Gaborone hawa sio wepesi.
Gaborone.
Ni wagumu. Kwanza ni bingwa wa nchi.
Gaborone ni bingwa.
Ni bingwa wa nchi na amekuwa bingwa kibabe. Sio mwepesi. Kwa hiyo I believe Simba tuna wakati mgumu. Alafu Gaborone anakutana na Simba iliyobomoka. Simba ambayo mpaka sasa hivi hatuna mabeki, hatuna. Namba 2 hayupo, namba 3 hayupo. Tuna Shomari Kapombe. Umeelewa? Kwa hiyo Gaborone ana advantage na ana option nzuri sana kwa sababu kwanza yeye ni bingwa, alafu pili anakutana na Simba ambayo haiko imara. I believe timu yangu tutakuwa tuna wakati mgumu sana. Tutakuwa tuna wakati mgumu ukilinganisha na wapinzani wengine ambao wamepata nafasi za kushiriki kwenye haya mashindano. Gaborone bana, lolote linaweza likatokea. Na ndio maana mimi natumia hizi fursa kuwakumbusha kule South Africa. Hawa makilikili sio watu wazuri. Tuwe makini. Kama tutaendelea kuanguka anguka vile kwenye maji, mara swimming, mara tunatekenyana, hali itakuja kuwa mbaya baadaye. Na hatakuwa hatuna wa kumlaumu.
Kwa Simba unaona hawezi kuvuka dhidi ya Gaborone kwa sababu Simba malengo yake msimu huu ni kufika mbali zaidi. Wamesema wamecheza fainali, kwa msimu huu pengine pia walete kombe au wacheze fainali tena.
Simba tatizo malengo tunayoyaweka sio sahihi kwenye mashindano tuliopo. Unajua CAF Champions League kaka, kuweka malengo ya ubingwa kwenye timu iliyobomoka, yani ni sawa na kwenda kusubiria meli airport. Linawezekana, lakini inabidi uwe na miujiza kama ya Pastor Tony ambao unaweza kupuliza gesi ikajaa. Ndio sasa na timu iliyobomoka kwenda kuwania ubingwa wa Afrika. Inawezekana, lakini ni imani tu. Kama unaamini Pastor Tony alijaza mtungi wa gesi kwa kupuliza, basi amini Simba kufika fainali inawezekana. Kama hauamini hilo swala haliwezekani, basi amini hata Simba kufika fainali haiwezekani, kwa sababu timu tulionayo bado ni mpya tena msimu huu. Unaenda kukutana na bingwa, hadi mtu anakuwa bingwa maana amestiki vizuri. Unaangalia nafasi ya pili tulivyoipata, hadi kuna watu wameachia nafasi zao za kazi. Bodi ya ligi wamejiuzuru kwa ajili ya kututetea sisi tupate hiyo nafasi ya pili. Kwa hiyo unagundua kwanza nafasi ya pili ya Magumashi, alafu pili waliotupa hiyo nafasi ya pili wameondoka, tunatengeneza timu nyingine mpya. Alafu wakutana na mtu ni bingwa, ina maana timu yake imetimia. Haiwezi kuwa rahisi. Kwa hiyo tuna wakati mgumu, tunahitaji maombi na sala za Watanzania wanaotutakia kheri. Inawezekana.
Unaigarantii Simba kufika hatua gani? Maana Simba kwenye michuano hii kutoka hatua za awali au makundi haitokeagi. Simba yeye anakugarantii mara nyingi robo fainali. Kwa msimu huu unaigarantii nini ikiwa umetoka kucheza fainali msimu uliopita?
Katika msimu ambao Simba atatusurprise mashabiki wake ni msimu huu. Kaka, msimu huu Simba itatusurprise sana, kwa sababu ile Simba ambayo tulikuwa tunatamba nayo, Simba iliyotuweka nafasi ya 5 ishaondoka. Mimi nadhani katika wachezaji waliotuweka pale nafasi ya 5 kabaki Shomari Kapombe na Mzamiru. Mimi naona wengine wote ni wapya. Wote wale hawakuwepo kipindi Simba anashika nafasi ya 5. Sasa hii rekodi inaenda kupanguka kwa sababu wachezaji tulionao ni wapya na tunahitaji muda wa kuunganisha kikosi na mazingira hayaturuhusu, kwa sababu mpaka sasa hivi usajili hatujamaliza, umeelewa vizuri, na wachezaji wako kwenye mashindano tofauti. Chani hadi inakuja kuisha itakuwa imebaki wiki moja, wiki mbili. Sana sana wachezaji tunaanza kuwakusanya bado wiki moja chani ishe. Sasa ndani ya wiki moja uandae unit ya timu ambayo itakuja kugombania ubingwa wa CAF Champions League ni kujitekenya na kucheka mwenyewe. Kwa hilo swala haliwezekani msimu huu Kuna uwezekano ile nafasi ya tano tunayolingia tukaidondosha.
Kwenye mitandao ya kijamii huko unaona comment ambazo zinazoendelea MCHOME ni kuhusu Simba kuanzia hatua hii ya awali. Comment yako ni ipi katika hilo?
Tumestahili performance mbovu. Nisikize nikwambie, timu imechoka. Yaani ile Simba ile nafasi ya tano tupo kwa historia. Ni historia ndio imetuweka pale. Kuna wachezaji zamani walipambana kina Miquissone, akina Kagere, akina Chama, akina Rally Bwalya kuifikisha pale nafasi ya tano. Hawa waliopo jukumu lao ilikuwa kuitoa nafasi ya tano kuipeleka nafasi ya nne. Na unaona ni jambo ambalo haliwezekani. Sio unanisoma? Sasa kama haiwezekani kumtoa nafasi ya tano kumpeleka nafasi ya nne, ina maana kinachofuata itashuka. Kwa hiyo tumeanzia hatua ya awali kutokana na poor performance tuliyoonyesha. Kwa sababu ukiangalia timu zilizofanya vizuri Afrika msimu huu ni Pyramid. Umeelewa? Haya, unakuja ni Ahly, ni Mamelodi. Lakini Pyramid ni mpya.
Sasa hivi wa sita pale kwenye ring.
Bado ni mpya, hana Krismasi nyingi tangu alivyokuja kuanza kufanya vizuri. Kwa hiyo I believe waliostahili kuwa kuchezea second round, kuanza second round, umeelewa? Ahly na Mamelodi wana deserve kuanzia huko, lakini sisi hii preliminary round tuna deserve kutokana na performance tulionayo, rekodi ya mashindano mbalimbali, alama tunazokusanya pia, umeelewa? Tuna deserve kuwa pale. Na ipo siku hatutokuwepo kabisa kwenye mashindano. Tunaanzia preliminary round na tuko nafasi ya tano. Tukishuka nafasi ya sita au ya saba, kunawezekana hata hizi hatua za awali tusishiriki. Yaani hapa kombe la Afrika tusikuwepo, tuko nafasi ya sita ya saba kwa sababu Simba ina drop.
MCHOME, tumalizie kwenye swala la kwenda kwenye CAF Champions League na Confederation Cup. Singida Black Stars, Azam FC, Azam dhidi ya El Merreikh. Singida Black Stars wanaenda kucheza na Rayon Sports. Unawapa karata hizi timu nyingine zikiwa tumeona katika misimu kadhaa hapo nyuma kuweza kufika mbali.
Mimi naamini kabisa katika timu ambayo inakuja kuwashangaza Watanzania ni Singida Black Stars, kwa sababu mimi nadhani Singida huu ni msimu wake wa pili tangu imeundwa. Imeundwa mwaka jana. Imetoka kwenye Fountain Gate ikaja kwenye Singida Black Stars mwaka jana, I believe kama sijasahau, si ndio? Lakini imeundwa Singida Black Stars, imetoka kuja kucheza kwanza fainali ya CRDB. Umeelewa? Kwenye ligi imekuja kukamata nafasi ya 4. Umeelewa? Ni timu mpya hiyo. Unakuja kuona ni kiasi gani timu yenye msimu mmoja imeundwa tayari ishafika huko. Ina maana ikipata nafasi ya kushiriki mashindano kwa misimu miwili, Singida inaenda kuleta kombe la Afrika Tanzania. Believe me. Kwa sababu gani? This time Singida nadhani target yake, ukiangalia uwekezaji wanaofanya na makocha wanaowasajili, Singida sio level tena ya makundi. Yaani Singida haweki level ya makundi. Singida msimu tunamokota robo finali shirikisho. Sasa kama atakuwa yani msimu wake wa kwanza kushiriki na anaangukia robo finali, msimu unaofuata anaishia wapi? Kwa I believe Singida ni timu ambayo itakuja kufanya maajabu ambao watu wengi hawatutegemea. Msimu wa kwanza kuundwa Singida kacheza finali ya CRDB, katupasua sisi na kaleta upinzani mkubwa sana kwenye ligi. Kwa hiyo unakuja kugundua ni timu iliyotengenezwa kimkakati, watu wamekaa chini wakaweka hela wakaandaa timu. Kwa hiyo kwanza kukutana na Rayon Sports, Singida na advantage, kwanza ni mjirani. Haupati tabu kumchunguza kwa sababu ni jirani. Alafu pili mazingira yanafanana. Yaani Tanzania na Rwanda hali ya hewa hazipishani sana. Unaelewa? Kwa I believe Singida akiwa kule Rwanda ni kama yuko Bongo.
Ila wao wataanzia nyumbani.
Wataanzia hapa kwa Mkapa. Nadhani Singida kiwanja chao cha nyumbani kwa Mkapa.
Azam FC na kwa Mkapa.
Azam FC na kwa Mkapa. Kwa I believe Singida atafanya vizuri sana kwenye hii michuano. Yeah.
Nani? Tutasema stadium, tutasema FC tena. Na upande wa Azam
Sasa upande wa Azam pia huyu El Merreikh wa Sudani, tayari Azam wana kocha pia wa Sudani, Ibenge. Ibenge nadhani anaijua ile ligi na anazijua zile timu in and out.
hii ni El Merreikh nyingine nadhani.
Si ya Sudani zile.
Sudan.
Sasa kama ni za Sudani na yeye si ndo huko huko. Hata kama kusiku la Sudani Kusini si Sudani gani, lakini bado ni Sudani ile ile. Kwa hiyo miongoni mwa faida ambazo Azam ataipata kuwa na kocha ambaye anatoka kwenye ile ligi. Hiyo ni advantage ya kwanza kwa sababu ile timu anaijua jinsi ya kucheza nao, wana mimi nadhani timu ambazo zitakuwa na wakati mgumu kwenye haya mashindano ya hatua ya awali ni Simba. Lakini hizi timu zingine kwa kweli wana advantage sana.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.